MduduTalent. Yes, watazamaji wa MduduTalent, karibu tena katika station yako MduduTalent. Kama kawaida, leo tunazungumzia maujanja fulani fulani. Kama unavyojua katika chaneli yetu ya MduduTalent unapata maujanja ya kila aina, yani kile ambacho ukijui basi hapo unakipata. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili upate maujanja kila siku. Leo tutafundisha jinsi ya kupata SMS ya mpenzi wako. Unakuta mpenzi wako pengine anakuchita alafu wewe hujui, umeona bwana. Kwa hiyo ili upate SMS zake, basi hapa kuna kodi maalum ambayo unatakiwa uingize kwa ajili ya kupata SMS ya mpenzi wako. Kwa hiyo hizi ni kodi, tunatumia kodi, lakini pia utaingia za hizi kodi, alafu ukiingiza hizi kodi unaingiza na namba. Nitakuelekeza jinsi ya kuingiza kodi na jinsi ya kujitoa na jinsi ya kujua kama nani amekuunga, yani nani amekuunganisha katika hiyo kodi, manake hackers. Twende tuanze sasa kujifunza. Simu yetu hapa hii, unaenda juu kidogo unatafuta neno ili hapa liloandikwa phone. Phone hii hapa katika simu yako ipo, unafungua hii phone. Ukishafungua hii phone inafunguka kwa staili hii. Ikishafunguka kwa staili hii phone kama unavyoona hapa, unakuja kwenye neno hili, kwenye hii hapa, hii kidude hiki hapa cha kuandikia maandishi, yani kuandikia namba ambayo unataka kupiga. Ukishafungua hii namba hapa, baadaye unabonyeza sasa, unabonyeza nyota 21 nyota 21 nyota, alafu unaingiza ile namba yako sasa. Hapa manake nazungumzia umeshachukua simu ya mpenzi wako wewe sasa, sio simu yako ndo unaingizia, hapana. Ushachukua simu ya mpenzi wako hapa ndo unaingiza namba zako. Unatakiwa uwe faster sana kwenye kuingiza namba ili mpenzi wako asijue wakati huo, sijui atakuwa yuko wapi. Kwa hiyo unaingiza namba yako kama mimi nakuonyesha hapa mfano, unaingiza 0656 46 17 09. Baada hapo unabonyeza na alama ya reli, unakuja kubonyeza okay, unasikilizia hapa, inaanza kuload. Angalia imekwambiaje, call forward registration was successful. Manake hapa iko tayari, hapa tayari. Manake unachokifanya unabonyeza hii neno okay, unabonyeza neno okay ili kuthibitisha ni kuweka mambo yaende vizuri. Ukishabonyeza okay hapa sasa inakuwa ni fresh kabisa. Manake hapa hata mpenzi wako akipigiwa simu au akitumiwa message, manake message zote unazipata yani kwa haraka zaidi. Sasa hapa tayari umeshajiunga, yani umeshajiunga katika simu ya mpenzi wako kutumia namba yako. Sasa angalia sasa, wakati tayari umeshajiunga, tuchukulie sasa unachukua simu yako wewe ukitaka kujua na nani amekuunganisha katika hiyo simu yako, umeona eh? Ukishataka kujua nani amekuunganisha katika hiyo simu yako, lakini kabla ya hapo tayari umeshajiunga sasa katika hiyo simu ya mpenzi wako. Sasa labda umeshajiunga na nini, umeona sasa hakuna kitu kingine, yani hakuna kitu chochote ambacho umekigundua, basi unaweza ukajitoa. Kujitoa namba yake, labda kama unahitaji kujitoa kwa mfano, au kama hutaki kujitoa basi unaweza ukaacha hivyo hivyo moja kwa moja. Sasa kujitoa, unachokifanya vile vile staili ile ile, unachokifanya unakuja unatafuta hii phone. Ukishatafuta phone hapo unabonyeza hii neno phone, alafu mwisho wa siku unakuja kubonyeza hii neno la maandishi, kutafuta maandishi. Ukishabonyeza hapa neno maandishi, kutafuta maandishi, unachokifanya unabonyeza nyota 21 nyota. Ile ya mwanzo ulibonyeza leli, ulibonyeza hii tunabonyeza leli 21 leli. Ile ya mwanzo ulibonyeza nyota 21 nyota ukaingiza namba, maana yake imekuwa active. Sasa hapa tunajitoa na leli kwa lakini kwa namba zile zile. Hapa uendelee kuingiza namba tena. Hapa unachokifanya unabonyeza okay. Umeona? Ukishabonyeza okay itakuletea maneno kwamba tayari umeshajitoa. Call forward na kwambia service has been disabled au has been disabled. Tayari hapo utakuwa tayari umeshajitoa. Yaani umeshajitoa tena kwenye hiyo huo mfumo. Unabonyeza neno okay. Ukishabonyeza okay maana yake inakuwa iko fresh. Sasa hapa labda angalia simu yako, pengine unataka kuangalia labda simu yako wewe kama mpenzi wako, je, amekuunganisha wewe mwenyewe bila mwenyewe kujua, pengine na yeye anajua ya maujanja. Unachotakiwa kukifanya sasa, wewe unaenda tena kwenye hii phone. Ukishabonyeza neno phone ya, ukishabonyeza neno phone unarudi zako hapa chini kama kawaida.
Kwenye hii nani ya kuandika button ya kuandika maandishi hapa, nakufundisha jinsi ya kutaka kujua kama mpenzi wako amekuunganisha au kuna mtu amekuunganisha code ili apate SMS yeye. Kwa hiyo ukitaka kujua hapa unachotakiwa kukifanya sasa, unabonyeza neno moja dogo sana ambalo utabonyeza wewe nyota, alafu utabonyeza utachotakiwa kukifanya hapana, utabonyeza nyota, alafu utabonyeza leli, utabonyeza 61, alafu utakuja kubonyeza leli, alafu utabonyeza okay, yes. Utaangalia sasa, utasubiri nakwambia, umeona imekuletea maneno haya hapa, sawa? Haya maneno haya hapa maana yake inakwamba call forwarding voice, maana yake sauti haijaingia, not forwarded, haipo kabisa, yani data not forwarded, haijachukua fax not forwarded, SMS not forwarded, maana yake hamna kitu, yani hapa maana yake haujaunganishwa na mtu yoyote. Kwa hiyo inakuwa hapa iko huru, inakuwa iko fresh kabisa, unaweza ukatumia, kisha unabonyeza okay, unakuwa umemaliza. Umeona bwana? Kwa hiyo kikubwa ni hivi tu kujua staili hii ya kufanya. Hii ndio njia nyepesi sana ya kujua kama mke wako au mpenzi wako au mume wako kama anakuchiti au ana mtu mwingine. Hii ndio code ambazo unaweza ukaziweka kama nilivyokufundisha. Ni faster zaidi, unaweza ukafanya alafu ukakausha. Lakini video inayokuja nitakufundisha jinsi ya kujua, yani jinsi ya kujua SMS anazotumiwa mpenzi wako kwenye njia ya WhatsApp. Yaani unakuta mpenzi wako anachati na mtu au mtu wako wa karibu kwenye njia ya WhatsApp, lakini wewe hujui chochote. Kwa hiyo ukitaka kujua basi kuna njia ambayo unaifanya kwenye njia ya WhatsApp, hiyo nitakufundisha kwenye video inayofuata. Asante sana, nashukuru sana kwa kuangalia video yangu hii. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kupata video zangu zaidi. Asanteni sana, chao.